Kuna watu unawakuta wakati mbaya kabisa wa maisha yako, lakini wanakufanya uamini kwamba hujachelewa kupendwa. Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Si kwa sababu alikuwa mzuri sana au alikuwa na pesa, bali kwa sababu alivyojua kunisikiliza, alivyojua kuniambia uko salama ukiwa nami. Alijua kila siri yangu. Alijua wakati najifanya niko sawa, lakini ndani nimevunjika vipande. Alijua sauti yangu inavyobadilika nikiwa na huzuni. Na kila wakati aliponiona nalia, alikuwa karibu, bila kuuliza maswali, alinishika mkono na kusema, nitakuwa hapa daima. Lakini hakuna kitu kiliniumiza kama daima hiyo kufika mwisho. Aliondoka bila kusema chochote. Hakujibu meseji. Hakupokea simu. Kama hakuwahi kuwepo maishani mwangu. Niliwahi kujiuliza, nilikosea wapi? Kwa nini watu huahidi kisha wanaondoka kana kwamba hawakuahidi chochote? Siku moja niliamka nikitokwa na machozi. Si kwa sababu niliendelea kumkosa, bali kwa sababu nilitambua kwamba nilijipoteza nikimpenda. Nilimpa kila kitu, lakini sikubakiza kitu kwa ajili yangu. Leo, kama kuna mtu ananisikia ambaye anapita katika maumivu ya mapenzi, nataka nikwambie kitu kimoja: mapenzi ya kweli hayakuumizi. Mtu anayekupenda kweli hatakufanya ujihisi kuwa mzigo. Usilazimishe kubaki kwa mtu ambaye tayari ameamua kukuacha. Usijidhalilishe ukijaribu kumshawishi mtu akuone tena. Kujithamini si kiburi, ni kinga. Kujiondoa kwenye maumivu si udhaifu, ni nguvu. Leo najifunza kutembea pole pole. Najifunza kuwa na amani hata bila mtu wa kuniambia elala salama. Na najua siku moja mtu sahihi atakuja. Mtu ambaye hataniambia nitakupenda daima, ila atanionyesha kwa matendo kila siku. Enzi yalivyoniumiza. Episode 1, like, comment na usisahau kusubscribe kwa ajili ya episode ya pili.